Jinsi dunia ilivyobadilika na dunia ilivyokuwa haieleweki, mpaka na watoto na wenyewe wamekuwa hawaamini wazazi wao.Kuna jambo limetokea, baba na mama waligombana, na kama baba na mama wamegombana, mama wakati anaondoka kwenye nyumba alimwacha baba akiwa na chumba na sitting room. Sasa mama baada ya kuondoka na watoto, baadaye baba alienda akampokonya yule mama watoto, akawa anakaa nao yule baba. Kwa kana watoto wanakaa na baba yao kwenye chumba na sitting room. Sasa imeenda hapa juzi kati, sijui jambo gani limetokea, baba akahama, akamwambia mtoto, hapa tunahama, tunahamia eneo jingine. Sasa hilo eneo jingine ambalo anaenda kuhamia chumba kimoja. Kwa hiyo yule binti wa miaka 13 akaona, nikakae na baba chumba kimoja bila mama. Mtoto mwenzangu akaona, aka mambo haya vipi, chumba kimoja na baba bila mama? Mtoto akasema hapana. Kwa yule mtoto kwa haraka haraka akakimbilia kwa mjumbe wa mwenyekiti wa serikali ya mtaa kwenda kusema kwamba baba amehamia kwenye chumba kimoja, mimi naogopa kwenda kukaa na baba kwenye chumba kimoja. Fuatilia mkasa huu uweze kusikia mambo alivyokuwa hapo, utamsikia mama, utamsikia pamoja na mjumbe. Lakini inawezekana kabisa baba hakuwa na nia mbaya, sema tu dunia jinsi ilivyo sasa hivi na nini, mtoto akaona aka mambo haya yatakuwa vipi chumba kimoja, afu binti tayari ameshakuwa mkubwa, ameshapevuka. Kwa hiyo akaona ni jambo haliwezekani yeye kufanyaje kulala na baba yake chumba kimoja. Usiache basi kutembelea kwenye YouTube channel yangu, endelea kusubscribe ili uweze kuyajua mengi na kuyaona mengi zaidi ambayo yanaendelea mtaani kwetu.
Kwa jina naitwa Adela Levocatus Mjunga, ni mjumbe serikali ya mtaa Kinzudi Goba. Mimi huyu binti kwenye saa 10 kaja. Kuja akaniambia, mjumbe, mimi nimekuja, lakini mama yangu anakuja. Nikamwambia sawa. Lakini kitendo ambacho nimekuja bwana, mimi nimekuja namsubiria mamangu hapa. Leo babangu asubuhi kaniambia tujiandae tuhame. Kule nimepata chumba. Nikamuuliza baba amepata chumba ngapi? Akasema chumba kimoja. Nikaona pale nimkimbie baba kiselensa, nikamwambia baba nenda kwa rafiki yangu. Bahati mbaya nikasema ngoja niende kwa mjumbe. Kuja nikabidi nikuhadisie hii story. Nikasema hapana, mimi ni mtoto wa kike, umri ushafika, afu nihamie na baba kwenye chumba kimoja, ni kitu ambacho hakipo. Kwa kweli hata mimi kama kiongozi au kama mwanamama, huyu ni binti ambaye umri ushasogea na umri umepevuka. Kwa hiyo ni kitu ambacho haiwezekani. Mimi nilikuwa naombaje, kwa sababu tunamtaka mtoto akaishi na mama yake. Mtoto umri huu hawezi kuishi na kwa baba yake, ni kitu ambacho hakipo. Hawezi kuishi na baba yake kwa sababu chumba ni kitu kimoja, ni kitu ambacho hakipo.
Nasema kwamba unataka kuoa, ulisema kwamba chumba kimoja ndicho ulicho na uwezo wa kukaa nacho. Ulitegemea hao watoto watakaa kwenye chumba hicho hicho ambacho utaolea?
Na mama yao.
We kiboko.
Afadhali umekuja nikakukuta. Mimi nilikuwa na hii kesi nilikuwa na mimi.
Tutafute sehemu nyingine ya kalala.
Naomba twende pale kwa yule baba pale.
Naomba huyu mtoto nikalale naye ndani mimi.
Mama Tina.
Ndio sawa.
Haendi kulala na baba yake.
Mama Tina ngoja.
Hawezi kulala na babake siku moja.
Japo kanitukana mimi mjumbe, huyu mtoto mimi siko tayari.
Baba Tina, Baba Tina.
Na
Siko tayari kumpa huyo baba mtoto.
Usna, Usna,
Mama Tina nimeshukuru kwanza
Bora
Usna,
umekuja.
bora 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 anaenda kulala na mimi.
Usna, sio unaleta matatizo. Usiende kula we.
Analala na mimi huyu leo. Nisikize mimi.
Usna.
Na mimi ni mzee. Mimi sisemi mzee. Mimi hapa nina
Usna.
Pita leo nalala naye huyu.
watoto. Haya,
Ngoja, ngoja, ngoja. Mama Tina, unavuruga familia yangu ujue.
Huyu mtoto nalala naye mimi. Mimi kama mjumbe nalala naye.
naomba
Umesikia?
Mimi ni serikali, naomba
nisikilize.
Umesikia?
nilale naye huyu mtoto.
Baba, mama, naomba nisikilize mimi kama mimi.
Umesikia Mama Tina? Ina maana mimi nilale na mtoto wangu
Nakusikiliza baba.
Mimi hapa ni nani?
nimekaa naye mwaka mmoja na nusu peke yangu mimi.
Baba, mtani.
Naomba nisikilize sasa.
Ina maana leo ndo nilale naye mtoto wangu mimi.
Sawa mtani.
Ni kweli huyu ni baba watoto wangu, nimezaa naye watoto wawili. Kwa hiyo tulikuwa na ugomvi ndani ya nyumba ambao hauishi. Huyu mtoto mkubwa ndo alikuwa anatuamulia sisi, lakini ilifikia mwisho kwamba nikaamua kuwa na maisha yangu. Kwa hiyo akaniambia niondoke na watoto wote wawili. Nilivyoondoka na watoto wote wawili nikakaa nao miezi 5 wale watoto wawili. Lakini ilikuwa ni fujo, anakuja kunifanyia fujo na ugomvi usioisha. Wananchi ndio wananitetea. Kwa hivyo mwisho wa siku akaja akaninyang'anya wale watoto. Nikaenda kituo cha polisi nikaripoti kwamba wale watoto yuko nao. Kwa hiyo wale watoto akakaa nao ndani ya mwaka mmoja. Lakini sasa ilipofikia mpaka sasa leo hii ni kwamba mtoto mmoja mdogo wa miaka 5 akamtorosha kwenda kwa, amempeleka kwenda kwa dada yake. Manake ilifikia hatua kwamba nidai sasa hawa watoto, lakini baada alivyosikia kwamba mimi nadai hawa watoto, maana nilienda kuripoti kwanza serikali ya mtaa ndio akaitwa kule akakataa kuja. Kwa hiyo kama amekataa kuja, mimi sasa nikataka kufuata sheria nyingine, akasikia, ndio maana akamtorosha yule mtoto mdogo akampeleka kwa dada yake Chanika. Kwa hiyo alivyompeleka Chanika, kumbe alikuwa na mpango sasa wa kumtorosha na huyu mkubwa ambaye ni anaingia anasoma la 6 sasa, ana miaka 13.
Mtoto huyu leo sasa alikuwa babake anamwambia leo tunaondoka hapa, maana alikuwa anakaa kwenye chumba na sebule na choo ndani. Kwa hiyo niliwaacha kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo mtoto yule akaona hapana, hili swala siwezi kukubali mimi kwa mjumbe wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo huyo mtoto ndo akakimbilia huku, na mimi sasa nikaitwa hapa kama mtoto amekimbilia huku. Kwa hiyo nikaja, ndo baadaye nikaenda sasa kwa mjumbe wa yule baba ambaye ndo baba watoto wangu. Kwa hiyo alipopata ule ujumbe sasa akaja kufanya fujo. Kwa hiyo ilikuwa ni fujo, akapiga geti la mjumbe hapa, akatukana matusi makubwa makubwa. Kwa hiyo akawa anadai huyu mtoto tena kwa nguvu, anataka sasa ahamie naye kwenye chumba kimoja, ikiwa sio sahihi kwa mtoto wa kike kwenda kukaa na baba yake chumba kimoja, kwamba sasa wakati umefika, mimi nahitaji kukaa na watoto wangu wote wawili. Huyu baba hapa alikataa, aliulizwa na mjumbe, aliulizwa na wananchi kwamba hawa watoto je, utawatunza? Akakataa, akasema hawa watoto sitakaa niwatunze, labda nife. Swala ninachotaka, nataka watoto wangu nikabidhiwe watoto wangu kwa maandishi niweze kukaa nao, na kwa sababu alikuwa akinifanyia fujo, kwa hiyo sitaki kukaa naye, kukaa na watoto bila maandishi. Kwa hiyo ndo imefikia hapo, nataka watoto wangu niishi nao mimi mwenyewe ili niweze kuwaangalia, maana mimi kama mama nataka nikae na watoto vizuri, kwa sababu mimi ndo ninayejua uchungu wa watoto. Kwa hiyo ninachotaka nikabidhiwe watoto wangu, nitaweza kuwalea mwenyewe, na wale watoto watakuwa na uhuru na baba yao, maana atabaki kuwa baba yao na mimi nitabaki kuwa mama yao. Lakini kweli ni kwamba nataka watoto wangu nikabidhiwe, nikae nao.
Usiache kutembelea kwenye YouTube channel yangu ya Geah Habibu, na vilevile usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu uweze kuyaona mengi na mengi zaidi.